Harufu. Akaniambia fi hadha dates, you know here we call them dates, eh? Akaniambia kuna dates ama tamol tumeweka mahali, I think ndizo zinanuka. Nikaenda store nikaosha, nikatoa kila kitu. Kule Kioko kuna zile fridge unaweza tosha ukuwa umelala, freezers. Nikaenda kwa freezer nikatoanisha kila kitu, sioni kitu. Ai, nikasikia harufu inaendelea inanisumbua kabisa. Nikaenda nikatafuta, nikaambia huu msichana lazima tutafute nini inanuka. Mama I think wakaona ninasumbuka sana, wakaenda wakatafuta paka, wakaeka kwa ile stone ilikuwa nimeangalia. Ile paka ilikuwa inatoka na ngozi. Unaona paka ikiwa imekufa na inatoka na ngozi. Yes, unajua pia yenyewe inanuka, lakini tukaosha hiyo harufu haiishi. Mimi still I'm in prayer. Sasa nikasikia sauti imeniambia ebu panda uangalie pale juu. Nikaangalia. Before nifike hapo morning nilikuwa nimeambiwa nichukue pistol, ilikuwa mahali kwa dirisha. Nikapanguza, ilikuwa na damu. Nikapanguza nikapack. Kule by the way bunduki Saudia ni kama panga. Mimi I used to clean them. I used to, hapo ndio hata nilijua types G3, AK, kale ka silencer kanatoshana na hii kidole. Hizo zote nilikuwa napanguza. So mimi nikapanguza na nikaiweka. Kuiweka nikauliza, sasa jioni nikasikia no, tuliosha hii paka na bado hii harufu bado. Nikasikia hapo ndio nisikia sauti, hebu panda juu uangalie. Mimi Kioko Mungu uniongelesha, so I know Mungu akiniongelesha. Nikapanda. Kupanda nikaona kitu. Nikapanda, nikaambia ule shosho, Jeda Atali, come and lift me so that I can go to kule tunakuita fork, niangalie fork ni juu. Niangalie ni nini hii naona huko. Nikaenda. Lakini ukiwa na jirani pande ile kuna msitu. So ule msitu kuna nini hizi monkeys huwa zinapitia hapo. Nilikuwa naziona juu most hata zile food tulikuwa tunabakisha tulikuwa tunaekea hizo monkeys juu kule ni kwa msitu na jirani mahali remote sana. So nikaenda mimi nikapanda juu. Nikakuta ni mtu, mikono ya mtu, miguu ya mtu na half. Hey, nikasikia in my spirit, ujue niko fasting and still me I have a spirit of discernment. Nikaelewa hii God amenipea tu hiyo gift. Nikaona hii ni kafala inafanywa. Sasa nikashindwa nitafanya nini Kioko. Nikawaitisha gloves na nikawaitisha kule tunaoshanga na nini inaitwa Clorox na nikavaa mask. Nikamwagilia, nikaambia Mungu, nikasikia nimenenewa ndani yangu. Hii ni kafala na sio kuzuri juu nishatoa siri zao. Nikawaambia fi something here. Nikaichukua nikairusha chini mahali walikuwa. Lakini before nichukue nikaambia Mungu, Jehova, nimekataa. Kama hii ni kafala, huu ni mtu ameuliwa ndio asimamie watu waende level zao, nimeisabaratisha in Jesus name. Na nikaichukua nikaitupa chini. Nikakuta watu wamenigojea hivi. Watu wameshtuka. Sasa nikashindwa Kioko nitafanya nini? Nimefanya mambo hapa hapa nimemess. Nikashuka. Kushuka nikiwa Mungu akanipea tu wisdom. Word of wisdom. Nikamwambia aje, Jeda, me I know what is the problem, mahali hii nyama imetoka. Unajua sasa ni kutumia word of wisdom. Kaniambia, hey, wa Mary. Nikamwambia, this thing, you see the monkeys that come on the way here, hizo ndizo zimeangusha hii nyama. Akaniambia, mashallah, inti good Mary, inti hello, mwa, inti hina koyes. Ati sasa mimi ni ndio nimejua. Naona sasa wameona ni kama mimi nimetumia hekima ya Mungu, lakini wao wanaona kama ni hivyo ndivyo nimejua, lakini mimi najua ukweli. Kaniambia, eiwa, eiwa, hadha haiwana. Wanyama wanaitangwa haiwana. Hadha haiwana. Yes, they are the ones who kept this thing. They came with this. Nikamwambia, eiwa. Lakini hapa nimemess. Nikakuta wote wameshtuka, wananiangalia tu kaa picha. Mimi nikashuka juu nilikuwa juu. Nyumba za Waarabu ni refu sana, lakini ile store ilikuwa chini. So that's why nilimake kupanda na ile dirisha ya mahali tulikuwa tunafulia, then nikaenda juu. Nikashuka, and after kushuka sasa tukapeleka na ule msichana ile nini nje, tukaambiana hapa sasa kimeumana. Aya, mimi sikushtuka cause I'm in prayers and I believe in my God. We, tukaenda tukatupa tukarudi. Kurudi na wakarudi kwa nyumba. Tukaambiwa kuna sherehe tunaenda kwa one of the sisters. Tukaenda. Wakajaribu kuniletea tunyama.
Tunakaa maini, mimi ujue niko fasting, kawaambia skuli. Lakini hawapei these are another house help, ni mimi tu anapea. Nikajua hii ni mtego, sababu Mwarabu pia kukua wanauanga sana na poison. Food poison, eh? Anaweza weka. Nikajua hapa hakuko sawa. Na tukaenda sherehe na tukarudi. After kurudi sasa wakaniambia jioni, "Mary, you are going to sleep with our mother. You are not going to sleep up there where you sleep with your friend." Kulala nikasikia it's not fine. Wanataka ni sleep huku ndio usiku wanifanyie kenye wananifanyia nikiwa peke yangu juu mwenzangu ako mahali pengine. But before tufike kulala, kuna kijana mmoja hakuwa anasalimia, na most wanakuanga Uarabuni. Hakuwa anasalimia watu, au ndio wanafanyanga vituko mpaka za kuua. Huyu kijana akachukua kale ka silencer around 6 hapo akakaekelea hapo. Nikipita tulikuwa na huyu msichana tulikuwa tunafanya kazi ya jikoni, nikasikia amesema, "I have to kill these kadamas." Sasa ni sisi. Wakati tulitoa paka, Kioko, nirudi nyuma kidogo, huu dem alipigia ofisi ya Kenya. Akasema ya kwamba huku tunaosheshwa paka, na ofisi ikisikia hivyo inakutoa huko. So wakapigiwa na ofisi ya Saudi, wakaambiwa hao wasichana, huyo msichana ile kazi mnamfanyisha sio yenye imeandikwa kwa contract. Si wakasomewa sana. So wako na machungu ya ile, na mimi nimekuja nimetoa kafara zao. So akasema, "I have to kill these kadamas." Mamake akakataa. Niliona ule kijana ameshika mamake mguu, akapiga somersault na yeye. Juu mamake alimwambia, "Don't kill them. If you kill them tutashikwa." Wasichana wao wakubwa waka kneel down wakamwambia, "Don't kill them." Sasa hiyo na hiyo ikaisha hivyo, si tukaondoka. Nikaambia huyu msichana lazima tukae rada, upige simu kwa ofisi ndio in case anything happen tufanye nini, tukuwe tunajulikana what happened. So si tukaenda, ndio jioni ikafika, nikaambiwa nilale. Mi kwenda kulala pale nikasikia hapa nimeambiwa in me spirit told me that don't sleep there, kuna shida hapo, hautaamka. We, mimi nikawaambia ni sawa, wacheni pande juu niende nichukue sweta nikuje nilale na shosho. Mimi nikaenda nikafunga, nikaambia ule msichana uset kamera mahali simu moja, ndio hao watu wakipiga teke hii mlango wakuje watuue, tupate ile time ya to record na kama wewe hautakuwa umeuliwa ama mimi ndio mbele, tuende to send immediately. So tukakaa seti, but God alitusaidia tukalala vizuri, hawakutuuliza na tukaamka. The following day my madam nilikuwa nimemwacha kule, mi niko na jirani na mi tulikuwa tunaishi mahali panaitwa Dammam. So akanipigia akaniambia, "Mary, how are you?" Nikamwambia, "I'm very fine, madam." Aha. Wanaongeanga kizungu yao ni ile right right. Akaniambia, "What did you go to do there in my mom's house?" I told her, I asked her, "Madam, what did I do?" Akaniambia, "Nini hizo ulienda kutoa huko?" Nikamwambia, "Madam, there was too much riha." Riha ni Kiarabu, ni hiyo harufu. And I decided to remove this thing. Okay. Nikajua hapa kuna shida. Lakini Mungu alisaidia, niliomba sana, lakini Mungu akanisaidia nikarudi. Kurudi sasa kule kwetu Dammam, huko nako wakakuja sasa wote wakiwa familia. Ati wanakuja kubuy net. Siku moja madam, my boss akaenda. Ujue bado wanataka kuniua juu kuna kitu nimefanya mbaya. Alafu waliona kama nimeenda kule nimeincite yule dem. Juu mimi nilikuwa nimekaa sana Saudi. Saa hiyo nimekaa kaa miezi, lakini yule madam alikuwa, yule dem alikuwa amekaa tu miezi kidogo. So nilikuwa naonekana kama mimi ndio namchanua. Ai, mimi nikarudi Dammam. Kurudi Dammam, siku moja nikiwa madam akaniletea around saa 4 usiku, akaniletea nguo za watoto, akaniambia, "Mary, kawi hadha marabis ana room mall baden iji." Ati nipige pasi hizo nguo za watoto wao waende mall then warudi. Nikipiga pasi, nilikuwa napigia pasi my room, wakaanza kuingia mmoja mmoja. Brother yake, mama yake. Nilisikia kichwa yangu imepiga kama saa, Kioko. There's a way God akikuongelesha, wale huwa wanasikia Mungu, unasikianga kuna venye anakujanga na force. Nilisikia kichwa uchungu, nikaambiwa toka nje. Kasikia sauti imeniambia toka nje. Juu wameanza kuingia and they are not supposed to enter in my room, especially kwa Saudi hakujaruhusiwa mwanaume kama sio wako, hamruhusiwi hata kutembea pamoja. So ameingia, brother yake ameingia wa kwanza, sister yake ameingia. Sasa tulikutana na mama yake nikatoka. Simu yangu iliishingi kwa nyonyo. Naiwekanga hapa. Juu kule unakaanga rada. Ukitoka hivi huwezi rudi. So mimi nikatoka.
Nikaenda nje, nika feel something is not good. Nikafungua mlango ya nje, nikatoka nje, nikakaa ile side, nikapigia babake. Nikamuuliza, before nifike hapa Kioko, kuna wakati pia waliniletea food. Nikipika food, hii wakati tu tumetoka kule kwao, nimesabara, nimefanya hizi mambo, alafu tumerudi Dammam, wakaniletea food. Kuniletea ile food na ninapika food, ile food iko na poison. Hiyo kwanza, hiyo si ati ile ya nini, Mungu aliniambia this food has poison na ikawekwa X na red. Wakaniletea food na wameniacha nikipika. Wakaniambia, "May love you, we love you." Mwarabu anakuanga mkicheka tu. "We love you, we love you. Eat those food. Eat this food." Nikamwambia it's okay. But kwenda kufungua food nikaona ina blink na red. You know there is a way una understand mambo spiritually. Nikasema hii food aya sitawaambia. Wakaniletea wakaeka, wakaenda fork juu. Mimi nikapanda nikakuta wakifanyana hivi. "Let her eat." Na Kiarabu, "Let her eat." Walikuwa wanajua mimi sijui Kiarabu, but nilikuwa nasikia. So zile food nikaziweka zibara kwa takataka, mimi wakaniita Mary after one hour, Mary, na saa hiyo madam wangu amejifanya amelala. Ndio nikikufa hata kuwa kwa hiyo contract, me I know baba. I know the sponsor ama huyu kafiri wangu, we call them sponsor au kafiri. So mimi kwa contract yangu hakuna mahali kuliandikwa madam. So in case of anything tulikuwa tumepewa directions, unafaa kuambiwa huyu mzee juu ni yeye alikununua kutoka Kenya, alikuita kutoka Kenya. So mimi nikampigia nikamwambia baba, nikilia, nikamwambia please come. Akaniambia ish fi Mary fi mushkila, eiwa baba wajid. Nikamwambia kusema mushkila, unajua I think naongea Kiarabu mingi. Kusema mushkila ni shida. Kuna shida Mary? Nikamwambia yeah, too much baba come. Alikuja na askari mwenzake. Akaniuliza ish fi Mary? Nikamwambia baba, your wife want to kill me. Because akaniuliza what happened. Nikamwambia kutoka hapa nime notice ile mambo amekuwa akinifanya. Na pia hapo katikati hiyo sijasema, kuna wakati waliniachia mtoto akiwa mgonjwa. Mtoto akataka kukufia kwa mikono yangu. Na ujue sheria ya Kiarabu it's an eye to an eye. Akikufia mikono yangu hata mimi nauliwa. Mtoto alikuwa ni mgonjwa, nikajaribu mpaka amefungana. Madam ameenda mall, nampigia simu achukui, nikapigia baba akakuja tukampeleka hospitali. So kupeleka, akijua wakati alijua tumepeleka mtoto hospitali after kukuja na nimemsema kwa baba hakuwa ananiongelesha. So hiyo ilikuwa tu ni hii time ya hapa before nifike kupoisoniwa na everything. So mimi baba, ule baba akakuja akaniuliza ni nini, nikamwambia your wife is don't talk to me. I don't know what is the problem now ABCD. Nikamwambia yote yenye nimepitia na nikamwambia nasikianga Kiarabu, I know nasikianga Kenya wanaongeanga. Nikamwambia, akaniambia oh, nikamwambia yes. Akaniambia now, nikamwambia take me back to Maktab. Maktab ni ofisi ya Kenya. Take me back, I'm not going to work in your house again. Kioko nilikuwa naongea Kizungu inaisha. Unajua niko na machungu, alafu hawaelewi Kizungu mingi, hawaelewi huu kwanza baba hakuwa anaelewa Kizungu. Huu lazima ungeongea Kiarabu, but alikuja na another askari mwenye anajua Kizungu. Kamwambia you have to take, I'm not going back to your house. Akaniambia why? Nikamwambia take me back to Maktab because I didn't come to face what I'm facing. Na ujua bado niko na machungu yake bado. Juu hata yeye asubuhi namkutanga kwa rumu yangu uchi. Anataka kunishika cha nguvu. Sasa niko na machungu yake kama baba, niko na machungu ya Mwarabu, ya madamu wake, bibi yake na hawa watu wao. Unaona? Lakini the following day aliniambia we lala, enda ulale. That day aliniambia enda ulale na usifungulie mtu, asubuhi nitakupeleka maktab. Ofisi sasa nilikuwa nimejulisha ofisi ya Kenya. So simu zilikuwa zinapigwa ofisi ya Kenya, ofisi ya Dammam, ofisi ya Riyadh, wote. Nikapelekwa ofisi. Nikasema mimi nataka kurudi Kenya. Wakaniambia, baba akasema mimi nilinunua nyumba mpya so sina pesa, agoje next month ndio nipate pesa nimlipie flight. So ikabidi nirudi pale. Lakini madam aliniambia, aliconfess akaniambia, Mary, I love you. They are pretenders. I love you. I love you. Mary, sorry if I wrong to you. Nikarudi hiyo mwezi. Lakini God naye ni nani? Siku moja nikianika nguo kule kwa Mwarabu, kulikuwa ni juu na neighbor pia alikuwa anaanika. Nikaanza kuimba kawimbo hapo ya Kiswahili, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Nikasikia Madam Saidira ameniambia sasa uju kule ni Uarabuni.
So you don't expect, ukisikia sasa unajua ni ya wapi? Ni ya Kenya. Nikamwambia fiti, kaniuliza hebu come come kidogo. Tukakutana kwa ukuta mahali zile nyumba zimegawanyi zime nini na perimeter wall. Kaniuliza, wewe umetoka wapi? Nikamuuliza Kenya. Kenya wapi? Nyeri. Nyeri wapi? Mukurweini. Mukurweini wapi? Nikamwambia place inaitwa Kaheti. Akaniambia, oh, na mimi nimetoka Mukurweini, place inaitwa Agothi. Nikasikia ni wa nyumbani. Akaniuliza, uko ndani kwa contract ama uko nje? Nikamwambia niko ndani. Akaniuliza, akaniambia mimi ni Kemboi. Unajua Kemboi ilitoka wapi? Kemboi ni sikuna yule mkimbiaji alikuwanga ni mkimbiaji huku. Tunasemanga kukemboi ama kukipchoge. Sasa Kemboi ilitokanga hapo juu. Ukisema unataka kutoroka Mwarabu atasikia. Simu zao wame set up ile ya kutranslate ya Kiswahili tu Kizungu na Kizungu tu Kiarabu. So ukitaka kupiga hizo simu juu wako na CCTV na whatever, unasemanga kukemboi. Kaniambia mimi ni Kemboi. Ukitaka kukemboi, kamwambia eh sana. Sasa tukaanza kuchora na tukachora na ikafaulu. Na nikakemboi, nikatoka kwa huyo Mwarabu. Akaniambia kile utafanya ule madam, uambie Mwarabu asikulipe pesa yako. Akupatie pesa yako ndio na mimi nikutumie driver. Nilikemboishwa na Mkenya. And I thank that guy. Juu alirisk sana juu unajua kukemboishwa sio mchezo. Hiyo unaweza ishi ndani ama ukuwe deported. So mimi nikakemboi na nikakuwa kemboi. Maisha ikaanza hapo Kioko. Maisha nikaenda nikakemboi, nikaenda nikahostiwa na Mkenya, sikuhostiwa miezi mingi. Lakini ule Mkenya wanakuanga ni Wakenya ama Africans wako kwa nyumba moja. Mimi sikukaa huko sana, nikatafutiwa kazi kwa Mwarabu, nikapatana na Mwarabu mzuri, sio wote wabaya. Nikapatana na Mwarabu mzuri and then from there mimi nikatafuta nyumba yangu sasa. Nikarent nyumba yangu. Kurent nyumba yangu nikaanza kusave wasichana wa Kenya sasa. Nilikuwa natoa wasichana mahali kunaitwa Taif. Taif ni mpaka wa Saudi na Yemen. Nikatafuta driver.